Hapo umefuata nini?
Samahani sana Johnson, najua nimekuumiza sana, ila naomba tu nisamehe. Nilojua ni mwema kwangu, kumbe ndo adui yangu. Naomba unisamehe Johnson, mimi nakupenda.
Basi na usilie. Mi pia nakupenda, ndio maana kwako sikukata tamaa hata kidogo. Please nyamaza, nakupenda.
Pia shoga yangu.
Abe.
Shoga yangu ulivyokuwa bize.
Jamani da Farida wewe acha, nina mgeni saizi nyumbani.
Shoga yangu gani gani tena?
Kakangu J4 kaja kunitembelea mwenzio.
Sawa shoga, ngoja mimi nifike dukani.
Aya, bye.
Poa, tutaonana. Shoga yangu. Udugu, una taarifa inayoendelea hapa kijijini?
Taarifa gani tena?
Aisha si unamfahamu?
Ndio namfahamu udugu.
Kapotea katika mazingira kutatanisha shosti.
Udugu usiniambie. Tangu kijiji kisha kuwa na mauzauza kibao.
Jamani,
natamani hata kuhama.
Tamia wapi?
Nakwambia ndio hivyo sasa.
Ila sawa bwana, baadaye maana hiki kijiji.
Ngoja nikamwone kakangu asije akamuiba naye.
Nani amuibe? Ni mzuri.
Ah, naomba tu uende, naomba tu uende.
Niambie bwana Mabuti.
Shwari, aje?
Uko poa?
Kama kaa.
Mambo yanasemaje?
Ni harakati.
Ah, fresh fresh.
Nakuona bwana.
Ah, mimi nipo bwana. Nakuona mdogo mdogo na.
Si unaelewa tena?
Ah, mambo yanasemaje lakini?
Ah, fresh bwana.
Ah, fresh fresh. Da.
Madogo na yenyewe na mabasketi yao.
Ah, si unaelewa kazi zetu za hapa.
Live. Kuna mambo ya ajabu hapa kijijini sielewi kinoma.
Mambo gani hayo tena bwana Mabuti?
Si kuhusu huyu kijana Kisepe huyu.
Kafanyaje tena mwanangu?
Ani huyu mwanangu anazingua kinoma hapa kijijini.
Amezingua nini tena mwanangu?
Yaani huyu mwanangu sikataka kumgonga dogo.
Mimi nakwambia kwanza yule Kisepe amezingua sana na kijijini hapa ni msumbufu. Mimi mpaka nimemwita yule. Nimemshauri kabisa vizuri ndugu yangu Mabuti. Lakini anielewi, mabinti wanamkimbia mwanangu Mabuti. Yaani amekuwa ni balaa. Sasa sijui wewe ukikutana naye mtafanyana nini sasa?
Huyu kijana analitafuta. Kagoma hadi ushauri wako.
Kama unavyonijua mimi sina gabaya na watu. Nimemwita kabisa, nimemshauri. Ameniletea mambo ya shobo kinoma, yaani ameniletea mambo ya shombo.
Sasa sikia Mwanjilanga.
Ndio.
Yes, sikayataka. Sikayabananga. Mimi nitamtafuta. Yule wangu tu.
Sawa. Ila kwa sababu labda hatujui, maana yule amekuwa tishio, yani mpaka anatembea na mapanga. Nasikia na juzi juzi tu hapa kamuibia kaka yake na demu wake. Wewe mwanangu wewe utamweza kweli?
Oa, yule mtoto mdogo tu, yule mchumba tu. Sasa sikia.
Sawa.
Haya bwana.
Sana. Na tunalima mahindi. Tunalima mahindi kwa asilimia kubwa kwa sababu ya kupata chakula cha ng'ombe. Yaani baada ya kuzitoa zile punje shambani, yanabaki mabua. Maana kinabaki chakula kwa ajili ya ng'ombe.
Kwa ajili ya ng'ombe. Oh.
Ndio dhumuni kubwa la kulima mazao ya mahindi. Ndio kama hivyo bwana shemeji.
Sawa bwana shemeji, basi nadhani tuwaiwai ili tukapige kazi.
Haya sawa.
Aisee. Sema mazingira yako mimi nimeyapenda sana. Ya huku.
Mazuri sana bwana shemeji, mazuri sana.
Yaani yako poa. Aisee, kumbe umepanda mahindi yamekuwa marefu kabisa.
Na haya nimepanda tu kidogo kwa ajili ya kuchoma. Wakati tunasubiria mvua zinarudi. Kwa hiyo ndo nadhani ndio hivyo shemeji.
Aisee, alafu huku unyevu mwingi sana eti.
Sana sana sana. Unyevu unajitosheleza.
Ngoja ya nikatekate hivi. Masuala ya kulima haya.
Masuala ya kulima shemeji.
Hapa sasa bwana shemeji, ingetakiwa uweke mbolea mbolea.
Ndio.
Si unaona yani tumekuwa watu wekundu hivi.
Aha, sasa haya mahindi kama nilivyokuambia ni kwa ajili tu ya njaa ndogo ndogo hizi, kwa sababu humu hatutegemei kuweka mbolea sana, kwa sababu hii ni ardhi ya asili, maana yake huwa hailimwi mara kwa mara.
Kwa mara.
Kwa hiyo sasa ardhi ina rutuba sana, kwa hiyo sio lazima sana kuwekea mbolea kama mahindi ambayo kama msimu ambao tunausubiria kwa mvua nyingi we.
Oho.
Kwa hiyo ni lazima tuweke mbolea kwa sababu tunalima nchi kavu.
Oho.
Tunalima nchi kavu na tunategemea kupata kipato kikubwa.
Kikubwa.
Kwa hiyo usipoweka mbolea ni sawasawa na kazi bure.
Yanaweza kukukata.
Yanaweza kukata mwisho wake ukala hasara. Na mvua si unajua zinakuwa nyingi sana. Ndio kama hivyo bwana shemeji.
Alafu shemeji Laurent, inaonekana huku mahindi yanalipa sana eti.
Ndio. Ndio bwana shemeji analipa. Na ukifuatilia si unaangalia mashamba ya mahindi venye mengi.
Ndio.
Kwa hiyo yanalipa pasipo kawaida.
Sawa, maana nimeona mashamba ya mahindi ni mengi sana hapa kijijini.
Ndiyo bwana shemeji. Lakini saa hizi akili yangu inanituma nijaribu kilimo cha mihogo. Na vipi bwana shemeji? Mbona ni kama una wasiwasi sana?
Kuna jambo baya ambalo linataka kutokea. Hebu ngoja kwanza nije.
Shemeji J4, simama kwanza. Du, sijui shida nini Mungu wangu. Mungu wangu.
We. Oya we, si unaitwa? Sogea hapa we. Vipi? Huu mtaa wako. Eh? Afu watoto 2000 nyie. Sasa wewe sikiliza. Si umeshapita kitaa cha muuni wewe. Sasa sikiliza, leta mkono. We.